Yes, habari zenu. Kwanza sijakataa ya kwamba Dennis anafanya kazi, but I don't like his job. Yes, ulitukana, you managed to arrest Kibet, which is nice. Unajua, don't be soft. There you are very soft. Huyu umesikia huyu kijana anasema ako na bunduki tatu. Three guns. Umesikia? Wanasema nini bwana? Wewe umesikia mtu anasema kuna three guns. Na Fred is busy asking where are these three guns? Na wewe you don't want to talk about that. Usione huyu kijana ni mdogo aweze kupiga bunduki. Anakupiga. Because now God saved Fred mara ya tatu. Mara ya nne tatu, mara ya nne. Mara ya nne sasa amekuwa saved. Pale kwa nyumba yake ilikuwa moja. Obanda ilikuwa mbili, alikuwa anataka kumuua. Ya nne ilikuwa pale alivunjwa mkono. Ya tano sasa ndio hiyo. Hiyo inaitwa W is working. This officer they know. Unajua wewe kumaliza wewe itakuwa rahisi sana. So don't be so much soft for these people. If you are soft the way you are soft, kitakuramba. Kitakuramba. Itakuramba officer they know. Can you don't usiseme sijui you can't deal with this person, you can't deal with this person. Wewe ushike raia. Police is a police. Too much of sheria ndio maana watu wanakufa Kenya na kuna mtu anafuatilia. Mbona mfuatilie hizo? Ati unafuata sheria. Sometimes we ocs, this is just ocs and taking someone from station to nyumba yake to River Yala. Na afanya yeye amejua sheria. So sometimes officer, if someone is not using sheria, now don't use that sheria to search him. Ukimpata malizani na yeye. Lakini ukienda hivi, penye unaenda yuko soft soft hivi, wewe utamaliziwa hata before Dave apatikane. They'll finish you. They gonna finish you. Hata Mungu ndiye amekusaidia huyu kijana kuhold bunduki kwa mkono yake. Angekuua. Angeua nyinyi nyote. Yeah. So you need to react faster. This case sio case ya kupeleka pole pole. You need to take action immediately. You have something. Huyo kijana umpeleka station, unampeleka sijui hospitali, kwani ni mgonjwa? Mtu ana chat vizuri, anaandika vizuri. Vizuri, anasema mambo ya CCTV. Anafikiria na akili yake akasema mambo ya CCTV. Wewe bado unasema unapeleka mtu kama huyo hospitali. That guy is very clear. Hakuna kitu mbaya kwa huyu jamaa. Huyu jamaa ni gaidi. Now let me tell you. I know you are going to get ocs. But kaeni mkijua ocs has nothing to lose. Anaweza amua uwe Senior Dave na aende ng'ambo. Aende suje Zanzibar. Apotee huko hata 3 years. Na Dave naye amesha kufa. Kama sio kama haingekuwa maombi ambayo anaombea Senior Dave anaombewa. Sasa Senior Dave hata angeza kufa. But what we need, you people need to arrest that woman, the wives, the OCS wife. After arresting her, he needs to provide us. You need to give us where. Unajua Dave wanga ndiye anakuanga na akili ya kufanya hizi mambo, lakini kama penye Dave yuko hapo, sijui nimetapata hosia sasa. Dave angesa kuja hapo na hide atufanye hivi na hivi na hivi. Lakini friend pia najua kuna hiyo akili. Lakini officer Deno, mimi nakusoma. Mambo ya unasema unafuata sheria, shut up. Leave it. Can you just do what is necessary? Huyu kijana mimi ningekuwa hapo ningecharaza makofi. Unajua, do this for this guy also to be safe. This officer Onyancha. Mkicheza cheza hapo, mcheza hapo, huyu hata huyo officer Onyancha atakufa. Maana huyu jamaa ana type nyinyi one by one.